Haleluya. Shangilia Yesu, haleluya. Basi chukua nafasi hii, kaa katika uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Kama kuna mtu ambaye leo ni siku yake ya kwanza, hajaokoka, anahitaji ampokee Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi nikuombe kabla hatujaelekea huko mbele, vizuri sana ukaja hapa tukakuongoza sala ya toba. Nahitaji tu kuongoza sala ya toba. Njoo, usione haya, usione haya, usione haya. Mtu anataka haya, usione haya. Njoo, njoo tu, njoo, njoo tu, njoo tu. Uwe shwari moyoni mwako, uwe shwari kabisa kabisa. Njoo, njoo. Nahitaji kutengeneza na Mungu kabisa moyoni mwako. Ukiona unamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri, njoo hapa, njoo hapa. Toa shetani, utoke kwa jina la Yesu. Bwana uliye hai, katika jina lako na kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Naomba tusimame sisi ambao Mungu ametubariki, tuombee watu hawa. Naomba tuombe baraka kwa Mungu kwa ajili ya wenzetu hawa ambao wamepata neema mbele za Mungu tena. Basi inukeni na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Jisikie vizuri, ruhusiwa kurudi kwenye siti. Barikiwa. Asante sana, barikiwa. Mungu akubariki sana.
Yesu mwalita la
Barikiwa. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Amen.
kichwa kifuani nilikwenda sana nika nafua.
Asante. Basi nirejeshe tu maiki yangu. Asante sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Barikiwa sana mtu wa Mungu unayetutizama hata kwa njia ya mitandao YouTube. Barikiwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaendelea na semina yetu ya Pentecost. Tumejifunza maana ya Pentecost. Wa Pentecost ni wakina nani? Wa Pentecost ni watu ambao wanaamini kujazwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio Pentecost, au ndio maana ya Wapentekosti. Pentecost yeyote, jambo la kwanza anaamini kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Sahihi, basi atakuwa yupo lakini sio Mpentekosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pentekosti anaamini ujazo wa Roho Mtakatifu, na haishi kuamini tu, awe mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi Ndani yake anakaa naye, anaishi naye, anaamini kunena kwa lugha, anaamini kunena kwa lugha. Nimefurahia huo wimbo, ninakuamania mwenye
Mwenye
kuniwezesha.
ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Baba usinipite, nipe neema yako.
Kila mwenye kiu na aje kwangu, kila na aliye na kiu na aje kwangu. Huu ni mwaliko ambao Yesu anautoa. Aliye na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu na aje kwangu. Kila mwenye na kiu anaalikwa aje na anywe haya maji, na akinywa maji haya hataona kiu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje tafsiri ya Yesu kwa kipindi kile ilikuwa ni tofauti na muda huu. Kwa kipindi kile kiu aliyokuwa anaielezea ni ya yule mama. Pale palikuwa pana kiu kwa sababu uuaji ni kiu, uzinzi ni kiu, ulevi ni kiu, kahaba ni kiu. Aje kwangu akinywa maji haya hataona kiu tena. Kiu. Kwa hiyo usione kiu tena ndani yako katika jina la Yesu, bali uone kiu ya kumtafuta Mungu, kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Na Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, na kuhakikishia hauwezi ukaishi na magonjwa, na kuhakikishia hauwezi ukaishi na matatizo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Kama uamini ukamuulize Paulo, anasema mjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni jengo ambalo hilo jengo anayetakiwa kuishi sio mapepo, sio majini, sio mashetani, bali Roho wa Mungu ambaye alisema katika kitabu cha Yoeli akasema, kila mwenye mwili nitamjaza kila mwenye mwili Roho wangu, kila mwenye mwili nitamjaza Roho wangu. Narudia kusema, Mungu anapenda kuishi na wanadamu. Unanisikia? Mungu anapenda kukaa na wanadamu kuliko wanadamu wanavyofikiri kuwa wao na wao wanapenda kuwa karibu na Mungu. Mungu anapenda kukaa karibu na wanadamu kuliko wanadamu wanavyofikiri wao na wao wanapenda kukaa karibu na Mungu wao. Sasa Mungu ni wa kwanza. Unaweza ukamuona kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, alivyokuwa mara kwa mara anaenda kwa Adamu kumtembelea katika bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Pentekosti ni nini? Pentekosti ni urejesho, ni uamsho. Uamsho ni udhihirisho wa agizo ambalo Mungu aliagiza, ni udhihirisho wa ile ahadi ambayo tuliahidiwa.